Sawa, kelele zilikuwa nyingi sana, mko mnasema basi liko wapi, basi liko wapi? Hatimaye picha zimevuja bana, basi liko bandarini pale linashuka.
Basi lina pancha, yani picha linaanza.
Mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Niko na shabiki lialia wa klabu ya Simba, Mchome Mapovu, anakuambia ukimkata damu damu yake ni nyekundu kweli kweli kabisa. Bana, uko vizuri?
Yaani kaka, sio kukata damu. Yaani mimi mchezaji wa Simba akikosa goli waga nachukuaga sekunde 20 hadi 15 moyo wangu unasimama. Mapigo ya moyo, moyo udundi.
Huyu Mchome, huyu Mchome
Yaani mchezaji wa Simba akikosa goli mimi nazimia kwa sekunde 20 hadi dakika 1, hadi watu waje wanishtue ndo nashtuka. Kwa mahaba mazito nilionayo na klabu yangu. Mimi naipenda Simba wewe.
mkundu wa Msimbazi
Yaani hatari. Yaani mimi Simba na mwanamke hapo mzuri, mimi naichagua Simba kwa ninavyoipenda. Ah we. Mimi nikiwa na Simba, na Simba inanipa kila kitu, furaha, amani, upendo, burudani. Shabiki wa Simba alialia Mchome Mapovu.
bana.
Na ndio.
Sawa bana, sasa hivi watu wanatupa mawe sana kwa rafiki yako Mandala, wanasema kwamba Mandala asitembee na Mchome. Unaipokeaje?
Yaani wanaomkataza wasitembee na mimi, wenyewe wanatembea na mimi. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, Mchome ni icon. Yaani unavyotaja mashabiki wenye power Tanzania, sio viongozi, mashabiki, I'm the first. Mimi ndo shabiki namba 1 mwenye power. Kwa hiyo mashabiki wengine, umeelewa, wanatamani kutembea na mimi angalau waonekane.
Yeah.
Mandala nishamkataza sana. Mandala nishamkataza sana. Mandala, usitembee na mimi kwa sababu wewe unataka wadhihirishie watu kwamba wewe sio mnafiki, wewe ni mkweli, usitembee na mimi. Mandala asikii. Atafanyaje? Anataka kutrendi, anataka aonekane mjini. Mimi nikijirekodi video yangu Mandala anaingia. Mimi nimfanyeje? Mimi siwezi kusitisha kuposti video yangu kisa Mandala kaonekana. Who are you Mandala? Kwa hiyo hao mashabiki wanaomsema ajitokeze mmoja ambaye hajawahi kupiga picha na mimi au kuniomba selfie au kujishuti video na mimi katika wale wanaomsema Mandala. Aseme mimi jamani sijawahi kushuti na Mchome wala kumuomba picha na Mchome. Mchome ni icon, huwezi kunikwepa. Huwezi.
Sawa, hivi karibuni Mandala ameomba msamaha tena kupitia maiki hizi za Beka. Ameomba msamaha na akiomba msamaha wana Simba. Ushauri wako ni upi?
Mandala apunguze pressure kwa sababu anaomba samani hawana msaada. Mandala hana msaada na mashabiki wa Simba wala viongozi yoyote, hamna anayemsaidia hata hela ya kula. Mandala hela za kula anaomba huku. Kuna sehemu anaendaga kuomba hela za kula na ni kwa watu wa Yanga. Mimi siwafichi. Yanga wanaendesha 80% ya mashabiki wa Simba unaowajua wewe. Wewe ukitaja majina atakwambia huyu anaendeshewa, wanaendeshewa 80% wanaomba hela za kula kule. Kwa hiyo ni kiasi gani viongozi wa Yanga wako familia? Yaani ukiwa una shida yako wenyewe waangalie shabiki wa timu gani wanakusaidia. Una njaa ujala ukiwa si matajiri. Mabosi bwana, msituache. Tukiwa tuna shida zetu mtusaidie. Ni wengi wanaosaidiwa, sio uongo. Wallahi wa rasuli, mimi naapa. Mashabiki robo tatu ya Simba wanaendeshewa maisha na viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga kwa sababu ni watu wenye riziki na sio wachoyo. Yeah.
Bana, sawa, kelele zilikuwa nyingi sana, mko mnasema basi liko wapi, basi liko wapi? Hatimaye picha zimevuja bana, basi liko bandarini pale linashuka.
Basi lina pancha, yani picha linaanza. Yaani kwa aina ya gari aloahidi, anaitwa nani yule tajiri wetu? Jayrutty, aina ya gari aloahidi hawezi kununua mpya. Hawezi.
Unataka kuniambia
Hawezi. We, Irizar mpya. Irizar ndo gari anayotumia Manchester City. Irizar ndo gari anayotumia Chelsea, Barcelona, Madrid, ndo mabasi wanaotumia vilabu duniani. So niambie Simba za kamiliki basi kama la Madrid inawezekana? Wewe unavyoona kiuhalisia tu.
kwa nini ishindikane? Kwa sababu Azam pia anamiliki.
Hamiliki kama la Madrid. Ngoja nikwambie kitu kimoja, lile basi mimi siwezi kulipanda, kwanza limechoka. Yaani hata Katalama na mabasi ya Irizar, la Katalama ni zuri kuliko lile niliona picha zake.
Kwanza ni lenu.
Lile lenyewe kwa sababu baada ya kuona ile picha kwa Ally Kamwe, Nika screenshot nikauliza ChatGPT hapa ni wapi? ChatGPT kaniambia ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa semaje sola kwetu? ChatGPT imeniambia ile ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa unakataa nini? Kwa hiyo ni basi, na ukiliangalia mwanangu da, aeli bora kupanda special haya.
Kwani kinaharibika nini? Kwa sababu kile mmeweza mkapiga rangi, mkapiga zile logo zenu, mambo yakaenda.
Kwa nini ununue gari la kupiga rangi kama una hela si uache? Kwa nini ununue gari la kupiga rangi? Gari linashuka tairi kipara lile, imetembea kilomita ngapi? Shangaa ile Iliza inatembea wiki mbili inaanza kutoa moshi, tunaanza kuzalilika. Yaani kama lile kweli lile gari lile ndio uliona picha zake lile. Ndio gari kweli la timu. Wallahi alilileta anataka si mashabiki tutukanwe. Lile. Mimi nilijua ataleta used, lakini sio used. Kuna used na used. Nikajua hata labda ni second hand, labda kama zile from Dubai. Oya mwanangu, imekuja gari ile imechoka kwa kweli. Gari inashuka imeinama kabisa, imekaa chini. Ile gari haitembei.
Lakini kuna wenzenu hiyo kama hiyo hawana.
Sasa kuna haja gani? Kwa sababu una kiu ndio unywe maji machafu. Una uwezo wa kujikaza ukavumilia kidogo. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Sio shida kuwa na Iliza. Yaani madu wewe na Iliza. Unaweza kuwa na Iliza lakini mtu ana icha. Icha ikashinda thamani Iliza. Kwa sababu ile Iliza ile kwa mimi nilivyoona zile picha, kama ni ya kwetu ameitoa garage. Kaitoa garage. Yaani zile gari ambazo ziko stocking zimepaki. So inatembea, kaitoa parking haitembei used. Kwa sababu papa imeshuka, nimeangalia picha gari imelala. Sasa niambie kuna nini hapo? Gari ile pale itakuwa imechukuliwa ikaingizwa tena kwenye container ikapelekwa garage. Sasa kuna nini hapo? Sikujisumbua, tunakutafutia wachezaji wapate mafua, washuki waanze kupata malaria, mtikisiko mkubwa. Bora watumie tu special haya. Mimi nalikataa lile gari.
Ubalikataa.
Kama ni kweli ni la kwetu lile Iliza, mimi nalikataa.
Sawa bwana, tuachane na gari. Tuje kwa Simba yako. Sasa hivi tumeona kikosi kikirejea Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na michezo mitano ambayo imesalia ya ligi. Lakini Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anampigia kelele, mbona hajaonekana? Watu wanauliza yuko wapi Clatous Chota Chama? Au wewe umemuona?
Mimi ni miongoni mwa watu waliouliza Chama yuko wapi, kwa sababu wachezaji ambao hawapaswi kuripoti ni wale ambao wako timu ya taifa. Chama hajaitwa timu ya taifa. Chama yuko wapi? Hao ndio wale wachezaji wa kujiamulia mambo. Yaani unaamua ukaripoti kambini lini? Na kama sivyo, Chama ni mgonjwa. Aliumia kwenye mechi ya Dodoma. Mimi nimuona kwa alivyotembea, Chama alikanyagwa na alikaa chini almost kama dakika moja baada ya kukanyagwa. Walienda wakamuuguza, unajua.
Wanasema uchovu.
Alikanyagwa, watu wakaingia pale na Chama kumaliza dakika 90. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani Chama aliumia. Kwa Simba tunavyomtegemea Chama asingefanyiwa sabu. Chama aliumia na unaona kabisa kwenye mazoezi hayupo. Mimi sijaona picha yake kwa kweli. Labda walimficha wafanye surprise. Sio Simba nao. Lakini kiukweli sijamuona kwenye mazoezi na taarifa mimi sina. Taarifa za Mediali, ya Mediali so doctor.
Si ndio msemaji sasa?
Sio doctor, taarifa za ugonjwa wanatoa madaktari. So daktari. Kwa hiyo Chama mimi nabaki tu pale pale. Chama kaumia. Mimi nabaki hapo.
Ndio imani yako inakutuma hivyo.
So imani hadi nimuone Chama anakimbia. Nikimwona anakimbia amenyoka. Hajakimbia hivi, taamini kweli amepona. Watoleshe video Chama anakimbia. So amesimama anainua hivi miguu, alafu sasa Chama yuko mazoezini, Chama anakimbia. Kama kina Loemba vile.
Kwa hiyo nataka kuniambia Ahmed kama anawapa imani mashabiki wa Simba.
Anatupanga. Kwa ile taarifa bana, mimi msemaji wangu amenipanga kwa sababu Chama mimi mara mwisho nimemwona anaumia. Na kana namsubiria mazoezini nimuone, sijamuona. Alafu watuambia ni mzima. How? Kwa hiyo tusubirie taarifa, tutapata taarifa nyingi.
Sawa bana, tunaelekea katika dirisha la usajili, dirisha kubwa. Simba mnahusishwa sana na Fiston Kalala Mayele, wakina Mikoe Kisugu, mashabiki wengine wa Simba wanashangilia, wanasema Mayele anarejea Simba.
Wehu wao. Wehu. Yaani wale akili zao haziko sawa. Stress D. Stress D. Unajua ukimsikiliza mwenyekiti wa Simba nani Magoli yule. Magoli alisema Chama kilichompeleka Yanga ni nini? Hela. Alipewa hela nyingi. Kwa hiyo kama Chama tu alingoka Simba kwenda Yanga kwa hela. Mahela atatoka kule aje Simba kweli?
Sina nyie Simba mnatoa hela.
Kama tulishindwa kutoa hela za kumbakisha Chama, ni ngumu. Mwanangu, nikwambie kitu kimoja, Mayele ni mchezaji mkubwa sana. Top scorer CAF Champions League, top scorer shirikisho, bingwa wa ligi ya kwao kule. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kujipanga inabidi tujipange kweli. Kama Faisal tu huyo hapo Azam ametushinda. Utaenda kumchukua Mayele umlipe mshahara wa milioni 150, utaweza? Mshahara wa Mayele 150 imesimama milioni 150, kwa sababu sasa hivi anachukua 100 na ngapi, sio 120 pale pale Pyramids. Ina maana akiongeza mkataba mpya ni 150 kwa sababu ameonyesha mafanikio. Sasa ni ngumu, hamna mtu wa Simba anaweza kumlipa Mayele, labda Yanga GSM aamue au Alex Ngai ajitolee. Ngai akiamua, Alex Ngai amlipe mshahara Mayele, anakaa pale Yanga na anacheza vizuri tu.
Kwa hiyo Yanga inaweza kuwa ni rahisi sana kumpata Mayele kuliko Simba.
Yanga wana matajiri wengi ambao wenye uwezo wa kufanya hilo swala, wakaamua tu bana, Alex Ngai Mayele mlipe mshahara, akamlipa. Ngai tajiri hana baya. Bana, GSM tajiri, tuletee huyo mtu tumlipe mshahara, GSM akamlipa, hana baya. Engineer yeye mwenyewe Engineer Hersi akiamua amlipe Mayele mshahara anamlipa. Kwa hiyo kwa Simba Mayele tuache kujitekenya na kucheka wenyewe, haiwezekani. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Fiston Kalala Mayele kuja Simba.
Bado sasa hapo hapo kwa Yanga wanasema Aziz Ki anarudi. Yanga itakuwaje msimu unaokuja?
Ya unaona, baada ya kuondoka Aziz Ki, nafasi ya namba 10 amekuwa anacheza Mudathiri. Na in nature Mudathiri sio namba 10. In nature Mudathiri ni namba 8. Mudathiri ilikuwa ni sababu ya Duke Oga Abuya. Umeelewa? Kwa wanamlazimisha kucheza namba 10 kwa sababu namba 10 hayupo. Allan Okello akiingia namba 10, winga anakosekana wa kucheza namba 7. Kwa hiyo nadhani atakuwa ni miongoni mwa maamuzi sahihi. Aziz Ki pale mbele akikutana na Allan Okello, mambo zakawa mepesi sana kwenye ufungaji wa magoli. Yeah.
Lakini pia tunajua kwamba mambo ni mengi, wengine wakiwa wanasema kabisa kwamba hilo jambo haliwezi likawezekana kutokana na historia ambayo alikuwa nayo ya Stephane Aziz Ki kurejea tena huko.
Aziz Ki ukiangalia vilabu alivyocheza na anavyocheza mpaka sasa hivi, huwezi kulinganisha na Young Africans. Yanga ni kubwa.